Shirati nimeshaizungumzia, inaenda mpaka Kilongwe ambayo ni boda muhimu sana katika uchumi wa taifa letu. Upande wa pili wa Kenya kuko bize sana, lakini upande wa pili wa Tanzania tumelala kwa sababu ya miundombinu ya barabara. Kwa tunaomba sana tuweze kujengewa kwa kiwango cha lami barabara kutoka Utegi iende mpaka Shirati mpaka Kilongwe boda, lakini na ile Nyamaguku Kilongwe Shirati iungane iende mpaka Kilongwe kule, tuweze kuchechemua uchumi wa Rorya, tuweze kuchechemua uchumi wa Mara na taifa letu kwa ujumla.
Barabara hii imeombwa, imewekwa kwenye ilani zaidi ya awamu tatu za viongozi wa nchi hii, viongozi waandamizi wa nchi hii. Ni imani yetu wakati huu wa mama anayofanya haya mengi mazuri, tunaamini kabisa barabara hii ya kilomita 56 inayotokea Utegi Shirati kwenda Kilongwe itajengwa kwa kiwango cha lami ili kufika 25 mwakani tukiwa tuna kinadi chama, tuna nadi uongozi na kunadi ya Mheshimiwa Rais, angalau barabara hii iwe inapitika vizuri na wananchi wote waweze kunufaika.
Huduma zetu kwenye maeneo yetu. Waheshimiwa wabunge walipokuja hapa walitamka maeneo kadhaa ambayo yanahitaji kupata ufafanuzi. Kulikuwa na maeneo yanayozungumzia barabara kutoka Kirongo Shirati mpaka hapa Utegi, na kwamba barabara ni ya muda mrefu haijapata suluhisho. Hili limezungumzwa Mheshimiwa Matiko, lakini na mbunge wetu Mheshimiwa Chege. Sasa uzuri hapa tulipo, nimekuja na meneja wa TANROADS. Meneja wa TANROADS, popote ulipo, njoo hapa utuambie mpango.
Kwamba barabara kutoka Mika Utegi mpaka Shirati hadi Kilongwe imekuwa ikiombewa sana kujengwa kwa kiwango cha lami, na waheshimiwa wabunge wamekuwa wakipigia kelele sana bungeni, hata wananchi huko wamekuwa wakipigia kelele sana. Barabara hii tumekuwa tukiijenga kidogo kidogo kuanzia Mika na mpaka tulipofika hapa Utegi. Wakati tunaenda kule zahanati hospitali tulivuka pale, tulipofikia pale ndipo imefikia sasa hivi, lakini imechukua zaidi ya miaka 10 na tunaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo kufika Shirati itachukua muda mrefu sana. Tulilofanya, tulikuwa hatuwezi kuijenga yote kwa sababu tulikuwa hatujaanza kufanya design. Ili uweze kujenga barabara lazima uanze na design. Unapofanya design unajua ni makadirio kiasi gani yanahitajika ili uweze kuijenga. Design imefanyika kuanzia Mika, Utegi, Shirati hadi Kilongwe kilomita 56.4. Design ilikamilika mwezi Februari 2022. Ilipokamilika 2022 Februari, tulikuwa tuko kwenye maandalizi ya kuandaa bajeti ya 2023/24. Ilipokamilika tu mimi nikaiweka kwenye bajeti. Kwenye bajeti ya mwaka 2023/24 ikawemo. Wakati wanasoma bajeti, nakumbuka sana siku hiyo nilikuwa Dodoma, bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Walipomaliza kusoma tukatoka bungeni, Mheshimiwa Chege alinipigia simu akaniambia, "Meneja, barabara yangu sioni ya Mika Utegi." Lakini mimi cha kwanza baada ya kuwa nimesoma ile bajeti, vile vitabu nilichokipata tu cha kwanza nilichokiangalia ni barabara ya Mika Utegi Kilongwe imo, nikaiona imo. Akaniambia sioni, nikamwambia mheshimiwa, niko Dodoma hapa, naomba nije bungeni nikuonyeshe. Nikaenda kwenye viwanja vya bunge nikamuonyesha Chege kwamba barabara ile imo, na akaridhika imo. Sasa kuwemo kwenye bajeti ni hatua nyingine, ujenzi ni hatua ya pili. Hapa ninapoongea Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile barabara imeombewa kibali kwa ajili ya, ni miongoni mwa barabara zilizoombewa kibali kwa ajili ya kutangazwa kujengwa kwa kiwango cha lami.
Oh, vizuri sana. Vizuri sana. Neno zuri sana
Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
ndugu wananchi.
Akazungumzia barabara hasa zilizoharibika sana kipindi hichi cha mvua katika jimbo lake hili la Rorya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi makini, mahiri na mwenye kujali shida za wananchi. Na aliposikia kilio kile, alielekeza Wizara ya Fedha kutoa fedha za dharura mara moja, na TAMISEMI tulipokea bilioni 30 ya dharura kwa ajili ya kuweza kupeleka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya ukarabati wa barabara. Na hapa katika wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge Chege wamepata milioni 250 kwa ajili ya kukarabati barabara ambazo zina changamoto. Mheshimiwa Chege mwenyewe anazifahamu na majina yake, kuna Ruhuhu, sijui kuna nini kule Kinesi na maeneo mengineyo mengi.
Ambayo yana changamoto hiyo, na Mheshimiwa Chege aliziwasilisha changamoto zile, na fedha ile hivi tunavyozungumza tayari imeshafika hapa wilayani Rorya katika ofisi za TARURA kwa ajili ya kuanza kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Chege anaingia madarakani kuwa mbunge wa jimbo hili la Rorya, bajeti kuu ya serikali ya TARURA katika halmashauri hii na wilaya hii ilikuwa shilingi milioni 778 pekee. Alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan aliongeza bajeti ya TARURA kutoka bilioni 226 hadi bilioni 810. Na ongezeko lile Chege alivutia wilayani kwake. Alihakikisha yeye mheshimiwa mbunge katika mgao ule wa fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais, hapa Rorya zinakuja takriban bilioni 3.8 kwa ajili ya ukarabati wa barabara. Hii yote ni kazi nzuri anayoifanya mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ukiacha kwenye barabara, wakati Chege anaingia madarakani alikuwa kuna kata ambazo zilikuwa hazina shule za sekondari, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini Mheshimiwa Rais Samia alitoa zaidi ya bilioni 230 nchi nzima kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari kwenye kata ambazo bado zilikuwa hazina shule. Hapa katika halmashauri hii, katika uongozi wa Chege akiwa mbunge, wamepata shule mbili, moja ya milioni 470, nyingine milioni 580. Chege yuko hapa, nadhani shule hizo na maeneo yake anayafahamu. Ni kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umetoka saizi kwenye hospitali ya wilaya, kuna zaidi ya bilioni 3 iliyowekezwa na serikali pale. Lakini kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe takwimu moja na niombe wananchi waweze kuibadili takwimu hiyo. Uwekezaji mkubwa umefanywa wa bilioni 3 kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya. Bilioni 350 kwenye mwaka wa fedha uliopita iliwekwa kwa ajili ya vifaa tiba katika halmashauri hii. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kaya 416,000 zilizokuwepo kwenye halmashauri hii na wilaya hii ya Rorya, ni kaya 42 tu kati ya 416,000 ambazo zimejiunga na CHF. Ina maana kaya nyingine hizi hazipo katika bima ile iliyoboreshwa ya afya ya CHF. Ni waombe wana Rorya mjiunge na bima hii. Unapotoa shilingi 30,000 kwenye kaya kwa watu 6 katika kaya ile ni sawa sawa na kama shilingi 5,000 kwa mwaka, ambapo una uhakika wa kupata matibabu katika zahanati ambazo zimekarabatiwa, katika vituo vya afya vilivyojengwa kwenye halmashauri yenu na hospitali ya wilaya ambayo imewekezwa fedha nyingi sana na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mengi ya kuzungumzia hapa, lakini haya aliyoyazungumza Mheshimiwa Chege ya kuomba soko la kisasa, stendi ya kisasa, niseme tu tunayapokea, lakini ni wajibu wa halmashauri kuandika andiko la kuomba miradi hii na kufikisha ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuanze mchakato wa kutafuta fedha ya kuweza kuleta hapa kama miradi ya kimkakati.
Kwenye budget barabara tayari inasubiri kibali cha kuleta kutafuta mkandarasi aanze kujenga kutoka pale tulipoishia iende Shirati mpaka Kirongo, ili sasa upande wa Tanzania upendeze kama alivyosema Mheshimiwa Matiko kwamba huku kwetu bado hamjapendeza. Hayo ndio yanayofanywa na serikali yenu, na hili naamini mlikuwa mnalisubiri kwa hamu la kujua ujenzi wa kiwango cha lami kuelekea kwenye mji wetu wa Shirati na kuendelea. One stop border pale Kirongo. One stop border ni Kirongwe ni kituo cha mapokezi ya wanaotaka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa maana ya pale Kirongwe. Iko kazi inafanyika ndani ya serikali ya maeneo yote ya mipaka ya kwenda kwenye nchi jirani kuyajenga vizuri ili yawe na hadhi kama nchi yenyewe ilivyo, iweze kutoa huduma kama ambavyo inatakiwa. Wote mnajua mliopita Sirari namna ambavyo tumepatengeneza Sirari. Tuna jengo kubwa lina huduma zote. Huduma ile inafanywa Tunduma, huduma ile inafanywa Kasumulo, huduma kama ile inafanywa kule Uganda, mpakani Uganda na Kagera, inabidi kuwa pale, na maeneo yote ikiwemo na Horohoro, Horiri, lakini pia kule mpakani na Manga. Haya ni maeneo makubwa ambayo serikali inajenga vituo hivyo.
Nataka niwahakikishie, kama ningekuwa na waziri wa fedha hapa au kamishna TRA wangeweza kutuambia mpango kazi huu. Sasa hili mimi nalibeba ili tuliingize kwenye mpango kazi. Hicho kituo chetu cha hapo Kilongwe kijengwe ili Watanzania wanaokwenda kule wafike hapo, wakutana na wahamiaji waende, lakini ndugu zetu wa Kenya wanaokuja huku waje. Na tutakapofanya hivyo ni pamoja na ujenzi wa soko hasa upande wetu wa Tanzania. Nimeshindwa kuiambia halmashauri yenu kwa sababu pato lenu nimelisikia hapa ni dogo, lakini Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI yupo, wana mipango ya kujenga masoko. Najua hapa kuna mradi wa TACTIC. TACTIC iko hapa. Hapa kuna TACTIC kwa sababu TACTIC inaenda kwenye miji na majiji vizuri, lakini pia Rorya inahitaji kuwa na soko kule mpakani, na halmashauri mna uwezo wa kukopa, semi wana mfuko wao wa kukopa, lakini tuna benki yetu ya uwekezaji TID, Tanzania Development Bank, TIB, Tanzania Development Bank, Investment Bank, ambayo yenyewe mkiandika andiko la kujenga soko ambako mtawahakikishia kwamba katika kipindi cha miaka 5, 10 mnaweza kurejesha, mnaweza kupata fedha bilioni 1, 2, kajenga soko zuri na litawasaidia zaidi kuingiza mapato kwenye halmashauri yenu.